Suluhu Hassan, kui makofi. Kui makofi kwa Basima Gulamali, kui makofi. CCM oye! CCM safi! Wakubwa zangu shikamoni. Ndugu zangu, kabla ya kuzungumza nataka tusalimiane kwa salamu mbili. Salamu ya kwanza ni salamu ya Kichina, salamu ya pili ni salamu ya Kipemba, na salamu ya tatu ni salamu ya Ilongero. Hapo vipi? Wakati niko China, Wachina wanaposalimia wanaitikia kwa kusema huo janzao. Kwa ufupi wake tutaitikia huha. Hapo vipi? Lakini Wapemba wanaposalimia wanasema yahe. Hapo vipi? Lakini Ilongero kwa salamu mpya ya kishindo ya kibabe, wote tutasema Gulamali. Hapo vipi? Shangilia Kichina, shangilia Kichina, Kichina kidogo, Samia Kichina, Gulamali Kichina, shangilia Kipemba, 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 Gulamali Kipemba, shangilia Kilongero, Gulamali yeye. Ndugu zangu, mimi naitwa Musa Mwakitinya, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara. Nimefurahi kufika Ilongero, Singida vijijini, kwa watu wema, watu makini, naomba mjipigie makofi. Ilongero mmelamba dundo, mmelamba kitu bora kwa ajili ya maendeleo, jipigieni makofi. Kwa ninavyomjua ndugu yetu Gulamali Basima, hebu mwambie mwenzako kazi imeisha.
Kazi imeisha.
Hebu mwambie mwenzako maendeleo ni mwa mwa mwa. Hebu chapa makofi kwa Basima. Ndugu zangu, kwanza nimefika kwa kaka yangu kaimu mwenyekiti, ndugu yangu Hanzuruni Mtebwa, ninayemjua kwa kipindi kirefu, nimefanya naye kazi katika ofisi moja.
Ndio
Ni mtu makini, ni mtu mahiri. Hakika Singida vijijini mmepata mtu, naomba mumpigie makofi. Mtu wa kanuni, mtu aliyefuata mstari ili mradi mambo yaweze kwenda vizuri. CCM oye! Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura kwa Chama cha Mapinduzi na kufunga kampeni zetu za jimbo la Ilongero, nikiwakumbusha ni yapi Chama cha Mapinduzi kimeahidi na nikiwakumbusha ni kwa namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi itakwenda kutimiliza hizo ahadi ambazo zimeahidiwa. Lakini ahadi hizi hazitaweza kuja kama mtakuwa mjapiga kura za nguvu za mafiga matatu za mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, za mzee wetu Basima Gulamali na za madiwani wetu wanaotokana Chama cha Mapinduzi. Makofi sana kwao. Ilani ya chama chetu cha Mapinduzi imeahidi namna ya kwenda kuukuza uchumi na kuimarisha ustawi katika jamii ya watu wa Ilongero. Tunahitaji wagombea wetu watakaokwenda kuwa viongozi wakakumbusha kwenye serikali ni nini ambacho kiliahidiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia yeye mwenyewe, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kupitia mgombea mwenza aliyekuja hapa. Makofi sana kwa Ilongero. Anataka niwaambie mnaye mgombea wa ubunge mzuri ambaye shida zenu anaziwakilisha na kuzisemea kila inapoitwa leo. Na niwaambie katika vikao vikubwa.
Watu wa Ilongero mnasomeka na mambo yenu ni mazuri, makofi sana kwenu. Ni lazima uwe na mgombea ama kiongozi anayetamani watu wapate kuliko yeye mwenyewe kupata. Na huyu ndiye Basima ninayemzungumzia hapa. Tarehe 29 mkampe kura za kishindo kwa kura 139,000 ili mahaba hayo akapambane na shida na changamoto zenu. Ndugu yangu, makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Sasa ndugu zangu, vijana, akina mama, Daktari Samia Suluhu Hassan hajawaacha katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Yeye mwenyewe kwa malengo yake anatamani kuona uchumi wa mtu Ilongero unaimarika. Anatamani kuona ni kwa namna gani huyu mama, huyu baba, huyu kijana wa Ilongero anakuwa na maisha bora na maisha mazuri. Na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi imezungumza itakwenda kuongeza mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya kundi la kina mama, kwa ajili ya kundi la vijana na kundi la watu wenye ulemavu. CCM oye! Tunamhitaji Basima Gulamali aende akapambane kuona ni kwa namna gani watu wake wa Ilongero wanakwenda kunufaika na hii fedha. CCM oye! Na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi imetueleza katika mkoa wetu tunakwenda kuondoka kwenye vikundi 1089 mpaka kufika vikundi 2200, sawa na ongezeko la vikundi 1111. CCM oye! Ili uchumi wetu imarike, tuwe vizuri, ni lazima tarehe 29 tukapiga kura nyingi, kura za kishindo, ili ndugu yetu akawe kiongozi na mambo yaende vizuri. Naomba nione tena makofi. CCM oye! CCM safi! Nani kama Samia? Nani kama Basima? Hebu gonga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, ninajua ziko changamoto zinazo
Na dereva.